Unajua hapa bwana na mabinti wengi karibia 20. Sawa. Na hawa mabinti ile misimamo yangu washaijua. Kwa hiyo wanatoa taarifa mapema hatari. Sasa kuna baadhi ya watu nakubali ile dhahiria uchamungu wao. Lakini ukuta wale mabinti walalamika, fulani hainamishi macho. Fulani hainamishi macho. Kuna kiti pale kakalia shehe darasa pale. Anasema tena akikaa kwa kile kiti haondoki pale. Yaani muda wote atamani hata ule mlango ausukume. Sasa kuna wake zetu wapita hapa. Halafu ni mtu namkubali hatari. Maana nikiongea naye na nasaha kidogo tu michozi. Lakini kila anayepita tisa. Kule Tanga alikuwepo Shamiri, alikuwepo shekhe mmoja kule Tanga. Huyo shekhe mmoja ilikuwa akikaribisha wageni nyumbani. Alikuwa akikaribisha wageni nyumbani, anawatia bakora. Yaani anapata wageni. Basi dakika mbili nyingi unamsikia mgeni anatoka mbio anajikuna mgongoni. Walikuwa wanamuita mzee wa 5 wa 20. 5 wa 20. Kidogo tu anamtia kweli, mgeni anakuja nyumbani vizuri. Dakika mbili tu anamtia bakora. Watu wakampa nasaha, ambia shekhe, mche Mungu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Wageni wanakirimiwa, wewe unapiga sema hawa si wageni, hawa wahuni. Si wageni tena. Asa akaulizwa, hebu tueleze nini? Akasema hii nyumba naijua mimi. Nikija na mgeni wangu anambia, habibi kaa hapa. Pengine hapa kuna sofa na hapa kuna stuli. Habibi karibu ukae. Na hii ndio haki, ndio husni. Ukikaribishwa kwa mtu usianze kujipa taratibu. Sio unakaribishwa tu unawasha feni, pengine bovu likakukata kichwa. Uliza kwanza. Na pa kukaa uliza, shekhe naweza nikakaa? Unakiona kiti lakini adabu, na huko ndo kujiongeza. Kwa kwanza niseme neno kabla haya nasema sasa. Maanake mtu hajiongezi. Yaani mkuta mtu kaenda kwa mgeni tayari mguu juu ya kochi. Au anakaa hapa. Unaona hapa kwenye hili tengo. Sawa, anaharibu. Shekhe wewe simama tu hapa. Yaani huu ni mfano, ni mfano. Ni mfano. Wewe hujakaa umeegamia bwana. Umeshafahamu vizuri. Hii ni hali ya kujiongeza inakuwa. Sasa pia ukifika kwa watu, shekhe nikae wapi? Ambia shekhe kaa pale. Kwa sababu nyumba zina siri na siri nazijua mimi. Sasa shekhe ambia mtu kaa hapa. Ah, shekhe nitakaa tu hapa. Kuna kijisturi. Ya shekhe kaa hapa. Au usipate tabu. Anaona anakirimiwa sana. Nitakaa hapa hapa. Ambia haya kaa. Anakaa kwa sturi, yule mzee anakuja na mkwaju wake, tatika kisawasawa. Nimeshakwambia ukae hapa, wewe unang'ang'ania hapa maana yake nini? Akamwambia kwa nini unafanya hivi? Ambia tamam. Unaona hakika hapa huu ni mlango unafunguka huku, anapita wake zangu, anapita mabinti zangu, anawaona. Naambia kaa hapa, angalia hapa, mimi mwenyewe nitakaa hapa, hasikii. Sasa mgeni huyu. Watu waambia mzee, kweli wewe Muislamu. Tungefuata Uislamu tungelalamikiana kweli kweli. Manake ukigonga hodi mara tatu kwa mtu, falam yustadhan lahu falyarji, rudi zako. Lakini sasa hapa ndio kwetu. Unaona ile kengele mpaka inaungua. Baba hodi umo hodi. Pengine mtu kashashangulia tu, ah, yule fulani yule. Ah, yule fulani yule, inshallah khairi, hamna neno. Hajataka uingie muda huo. Pengine kuna kadhia nzito. Lakini mtu hakubali. Lakini jambo jingine ambalo mawili nitaka kusahau. Huu mwezi wa Shabani huu, Sheikh Abdallah, watu wanaoa hao, afu ikishaisha Ramadhani wanaachana. Hili nalo lazima tuweke gia hapa kidogo. Jamani, huu si mwezi wa kuoa afu baadaye tuachane. Sisemi kwa vibaya, japo nami nina mzee wangu wa karibu kanambia Shabani hii tena Ramadhani sitaki kufunga peke yangu. Zile ndoa zile, watu wengi wanafunga kwa spidi Shaabani, lakini ikifika Ramadhani huachana.
Sasa zisiwe ndoa za sampuli hii, ziwe ndoa za dumu dawamu, zidumu. Na ili zidumu ziangaliwe tafiti zote. Haujaambiwa kwamba Ramadhani ukifunga bila ya mke au bila ya mume haijakubalika, inakubalika. Na kama we Ramadhani huwezi kujizuilia bila kukaa na mke, ina maana miezi mingine ulikuwa free, ulikuwa unafanyaje fanyaje. Na ndo ile kuipokea Ramadhani kimaajabu kwamba ni haramu kutenda maasi ndani ya Ramadhani, lakini miezi mingine ina maana ni jaiz. Haya kasema nani? Tena mtu humwambia ile kimada wake, mwezi wa haki, mwezi wa toba umeingia, hii nyumba uione pai. Tutakutana tu siku moja ya vunja jungu. Kwa hiyo pia kuna kuvunja jungu, uwanja afisi Manzese. Unajua maana ya kuvunja jungu? Eti watu wanaenda kuagana na maasi. Kwa hiyo mlevi anakunywa sana. Hapa tunatoa hoja upande wa pili wa ndugu zetu wa Kristo, wanaona sasa hii si dini, tafikiri dini yetu imeamrisha hivi. Kwa hiyo pia masala ya mavunja jungu, masufuria haya pia hayamo katika sheria. Usifanye maasi kabisa. Na maasi ni haramu miezi yote, miezi yote usifanye maasi. Lakini pia tuna madeni ya saumu jamanini, kila mmoja alipe saumu zake. Tukumbushane, tukumbushane, kumbushane. Yaani kipindi cha malipo ni hiki. Tena mimi nakwambia usije ukawa una madeni ya Ramadhani ukayaacha unafunga suna. Lipa kwanza madeni haya. Kila mmoja wetu ajitahidi alipe madeni haya, madeni ya Allah. Unadaiwa chungu 2 funga, chungu 3 funga, unadaiwa siku 10 zote funga. Usiache. Funga madeni ya saumu. Lakini pia hata mtu kama alifiwa na mzazi wake hakumaliza saumu za Ramadhani, mfungie mzazi wako, mfungie, itakuwa ni kheri na ujira utapata. Lakini pia wale ambao tumesalimika, basi Shabani isipite hivi hivi. Funga Shabani yote, funga nusu Shabani. Umeshindwa ile Jumatatu na Alhamisi usiache. Lakini kubwa zaidi, Shabani 15, jamani, usiku ule tusiuache. Yaani ule usiku ng'ang'ania, muombe Mwenyezi Mungu akusamehe, akupe kheri. Muombe Mwenyezi Mungu madhambi yote ya mwaka mzima yaliyopita. Mwaka mzima uliopita, nikwambie kitu kimoja. Unajua Shabani mahesabu, nimesema Shabani mahesabu yanapanda mbinguni. Sasa hebu utengeneza hesabu mbovu hapa kati za huu mwaka. Nikwambie kitu kimoja, huu mwaka huu, hiyo ya kusengenya sina shaka imekupitia pitia, maana imekuwa kama maji ya kunywa. Anaongopa kama anaongopa, mmoja anyoshe kidole hajasengenya mwaka huu. Anafanya mchezo nini wewe? Hii sina mashaka nayo, imekupitia pitia. Kuna yale hayasemwi ya zinaa haya na haya ukiyataja tu hata mtu kama kasinzia kwanza kichwa kinanyanyuka na kuangalia vizuri. Hii ni dhambi inahusiana na jinsia. Wallahi mpaka unusurike naye uwe madhubuti kweli kweli. Uwe madhubuti kweli kweli. Na hakuna kwamba inshallah niende kundini sana niwe na imani kali nsizini. Hii inahitajika na asbabu. Asbabu ya mwanzo, lazima utengeneze mazingira ya kuoa haraka. Hakuna uchamungu wa hivi hivi. Alikuwepo mzee wa msikiti. Huyo mzee maskini Allah amrahamu, alikuwa adhana yake ya asubuhi kuna maneno anatia, weye shuka hilo sanda yako, wachia mapaja hayo. Basi anasema mzee ana muhanga mkubwa, anazunguka na ile koroboi kandili. Siku moja vibaka wakamtwanga huko mtaani kweli kweli na jihadi yake saa 9 usiku. Ni tabia yake nzuri. Siku hiyo watu wanasikilizia adhana kimya kimya, ndio mfagia msikiti mpaka watu wakaenda wenyewe msikitini. Mzee kapatwa na nini? Ni mzee.
Huku upande wa kina mama kuna bibi naye anasafisha msikiti alfajiri, wamekamatana huko, babu na bibi anamkagua. Haya mzee vipi? Ambia shetani kanipitia mtihani. Sasa hili ikiwa wazee wanateleza nalo, kijana Na haya yote yanaletwa na ule ukaribu wa kukaa na wanawake. Nikwambie Shemakiri, nikwambie mtu huwezi kumjua uchamungu wake kwa sababu alikuwa pale Shauri Moyo anatoa khutba. Yaani ukimwona mtu msikitini, Sheikh Osmani hatari, yule wali wa Mungu umekwisha. Umekwisha. Ili mtu umjue baba, kaa naye, tembea naye, safiri naye, kula naye, utamjua. Utaenda ukienda naye mpaka Maka, kidogo tu ngumi zitaka, kumbe ana hasira bwana, ushamjua pale. Mimi nitaka kusema kitu kimoja ambacho kinasikitisha. Mimi kwa uchunguzi wangu mdogo, yani nimeona zile nchi za kama Amerika, Uingereza, asilimia kubwa asasi Waislamu, lakini wallahi wanaishi Kiislamu sana. Mimi hapa ninavyosema ni sehemu ya mfanyabiashara pia, pamoja na dini, lakini tunafanya biashara ya tiba za kiasili hizi, sawa eh? Yani unaona zile promise zile, sawa eh? Na unaona na zile baadhi ya nchi mfano za Kiislamu Zile nchi zile za Kiislamu unaona kabisa, yani kuna tofauti iliyokuwa kubwa kabisa, kuna tofauti ile iliyokuwa kubwa kabisa. Alhamdulillah. Kwa hiyo sisi tukiishi katika ule Uislamu unakuta hata hizi ndoa ndoa hizi kesi zinapungua, subira zinapatikana zile. Lakini kwa sababu Uislamu uko hivi na sisi tuko hivi, basi unakuta hatuneemeki na chochote kile, yani alimradi vurugu tu basi. Na hususan kama nchi yetu hii, mfano kama Tanzania, pia tuna uhuru wa kusema chochote katika dini. Yani mimi ninavyojuaga dini ilivyo, kila mtu ana engo yake, hasa mambo ya fatwa huwa haruhusiwi kutoa yoyote mpaka mufti. Yani fatwa hata uwe fasaha vipi hutakiwi kutoa, atoe mufti, ndo nidhamu itakuwa. So pia fatwa sometime inabadilika kutokamana na mazingira. Sasa kila mtu akitoa fatwa, maana fatwa ni sheria hizi, basi yani unamkuta mtu yale mazungumzo yake tu ni fatwa fatwa tu basi. Kwa hiyo kila mtu anafutu masala. Alikuwepo shekhe mmoja alikuwa akiishi Qatar, akasema Qatar ile khutba ya Ijumaa inapangwa bungeni, halafu pale msikitini pale khatibu mwingine imamu mwingine na hawajuani. Hamna kutengeneza mazingira hapo. Imamu mwenyewe anasubiri, hajui leo kutasemwa nini. Angalia maneno mazuri hayo. Lakini nikumbushe kitu ambacho nisisahau. Nikumbushe kitu ambacho nisisahau. Min alamati iman, miongoni mwa alama ya imani, hubbul watan, ni mtu kupenda kwao. Kwa hiyo kipindi hichi na nachukua fursa hii kwa maneno haya pia, kuna mtu mmoja nimshukuru, juzi alinipigia simu lakini hata simtaji. Kila mwaka tuna ndugu zetu kidogo wana athari ya ulemavu wa macho. Huyu bwana akanambia hivi, wale walemavu ni watatu au ni watano? Nikamwambia watatu. Akanambia ongeza basi kidogo wawe hata wanne. Sasa nataka kumwambia yeye na wengine, mashallah, mashehe zetu, walimu wetu, walemavu wa macho, wa miguu, hali zao taabani, lakini kwa jua hili, yani kuna watu wengine hana upungufu wa chochote, lakini ni taabani kuliko huyo ulemavu. Tunao wao pia ni taabani kuliko huyo mlemavu. Kwa hiyo sadaka ikija na la mwisho pia niseme, wale watu ambao wanatenda kheri wasitoe masharti katika zile sadaka zao. Mwaka huu wasitoe masharti. Wasitoe masharti wakaja kuwapatisha watu madhambi. Hizi kilo 20 zitaenda hivi, hizi zitakuwa hivi, mwisho unakuta kilo nyingi zinaenda kwa watu wengi. Kwa mfano hapa niko na wazee na vijana, unakuta nyumbani kwake hana chochote, siku kadhaa hajafutari, Alafu anakuja kuchukua tu zile futari, zile pesa anaenda kuzigawa, yeye mwenyewe kakauka. Hata Allah mafungu ya zaka kuna amilina wal amilina, kuna wale wagawaji wa zaka wenyewe, kwa ile kazi ya kugawa tu Mungu kaona watapata tamaa, kawawekea nalo fungu wapewe. Umeona Mwenyezi Mungu anavyojua kuyatengeneza mambo. Kwa hiyo msiweke taratibu za sharti, na Mungu atakulipeni. Na lengine, wale watu wa sadaka, mara nyingine unatoa sadaka inakuwa haijafika kwa mlengwa, lakini uliolenga wewe limefika. Mara nyingine mnaweza mkaacha watu wakafa njaa. Si tumeishi sehemu za markaz za wapi huko, mtu baada alete zile sadaka atamtafuta mtu fulani ampe, hazitufikii, ufundi umekuwa mwingi. Ungeacha tu, zitatufikia inshallah. Na ukitoa sadaka si lazima upige kamera. Wewe umeniona napita Othman Michael yule pale ana njaa, wewe nipe mzigo, wala usitake watu. Maana hili nalo ni tatizo. Hili nalo ni tatizo. Binafsi sadaka ya kutangazwa sipokei. Kwamba kila atakayechukua apigwe picha. Hizo habari hizo tuachane nazo kabisa. Mambo yanaenda kimya kimya. So najua bwana, kutatua shida hii ni siri. Yaani mimi mpaka nikikwambia nimelala na njaa, unajua nishajiaibisha, hii siri. Na nimevumilia imeshindikana, sasa ndo nimesema.